Kwa majina naitwa Sara Kulwa Yohana, natoka mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, mtaa wa Majengo. Nina elimu yangu ni kidato cha 4, nina umri wa miaka 19. Kwenye maisha kuna changamoto nyingi ambazo mimi nimepitia. Changamoto ya kwanza, kutojiamini. Nilikuwa sijiamini kwamba hivi itatokea siku moja na mimi niweze kujikimu katika kipato kutoka kwenye mazingira tegemezi ya wazazi au mwanaume au mpenzi. Ndio changamoto ambayo nilipitia. Sikuamini kama nitakuja kuwa mjasiriamali ambaye naweza kujisimamia, kujikimu kwa ajili ya kipato, kuweza kutengeneza vitu kama sabuni kwa ajili ya kuniinua. Changamoto ya pili, kutokutambua umuhimu wa afya. Kipindi sijajiunga kwenye kikundi nilikuwa sitambui umuhimu wa afya. Nilikuwa sijapima, sijajua kwamba hivi kwamba afya yangu itakuwaje. Sikujua kama niko kwenye hatari ya maambukizi ya ukimwi wala nini. Maana yake nilikuwa naenda tu. Lakini kutokana na mradi ulivyonisaidia au mimi ni nani ili kuweza kuepuka changamoto, nikapatiwa elimu ya afya. Nikaweza kutambua afya yangu, nikafundishwa njia za uzazi wa mpango, njia sahihi za kutumia kondom. Sisi kama binti tumeanza na mtaji wa shilingi 600,000. Hiyo 600,000 tuliipata kwa kuchangishana sisi wana kikundi kama wana kikundi, tukakopeshana huko kwenye kikundi. Tukaja tukajadili kuhusu hili la kutengeneza sabuni. Na tunatengeneza sabuni kama hii hapa. Hii box ni 600,000 hii. Sasa tukipiga mahesabu yetu kwa wiki kulingana tunavyouza kwa mwezi tunapata nani? Tukiunganisha yale mahesabu yetu tunavyouza mpaka kufikia mwezi tunajikuta tumeuza hata 700,000 au 750,000. Inakuwa imetuzalishia faida 100,000, 150,000 kulingana na ukataji wa sabuni kwamba miche tunakataje. Matarajio yetu sisi tunavyojiona, tunaona tunakuja kuwa wajasiriamali wakubwa kabisa ambao tunatakiwa sasa tuje tu inspire mabinti wengi. Yaani tuweze kuwainua mabinti waweze kutushukuru na sisi tushukuru kwamba hivi tumesaidia mabinti wengi waweze kuondokana mazingira hatarishi. Baada ya kujiunga kwenye huu mradi wa EPIC, nimeweza kufanyaje? Nimeweza kufaidika au kusaidiwa kuondokana na mazingira yale hatarishi. Mpaka sasa naweza kujikimu mwenyewe kiuchumi. Nimeondokana na hali ya utegemezi, kutegemea mwanaume au mzazi ambaye anaweza kanipa hela kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu. Sasa hivi najiweza mwenyewe, nimetulia, nina mpenzi, nina mume mmoja, sina wanaume wengi tena. Kwa zile hela ambazo nilikuwa nategemea kwamba kununua pedi, kununua nguo au kununua kiatu kizuri, sasa hivi nanunua mwenyewe. Kwa yani ni jambo la kushukuru Mungu na naushukuru sana mradi wa EPIC. Naomba wafikie mabinti wengi wengi, ikiwezekana dunia nzima kabisa. Mabinti wote kwa ujumla kwenye tabia hatarishi, ninachowaambia mimi ni kwamba waamini kabisa kwamba hivi kidogo ulichonacho ndio kinaweza kusaidia kufanyaje kufikia hatua kubwa zaidi. Kwa unaweza ukawa na shilingi 10,000, ukiamua uifanyie shilingi 10,000 biashara au uwe mjasiriamali, tengeneza hata sabuni za maji, uingie mtaani kuuza, hiyo hiyo inaweza kukuzalishia 100,000. Hiyo hiyo 10,000 uliyoanza nayo, yani kidogo unachoanza nacho ndio kinakusaidia, kinakupata kikubwa kadri jinsi unavyojishughulisha mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba sana mabinti wajiamini, yani wajue kwamba hivi wanaweza. Ukisema kwamba wewe mwenyewe unaweza, basi inawezekana. Hakuna kinachoshindikana pindi ukiamua.